Ya generational gaps kama vile mchungaji amesema, ama utasema vipi? Lakini kwanza tuweze kwenda kusaidia rafiki kuelewa tunachokuwa tunakizungumzia hewani hapa hivi. Kuna vizazi vya karne tofauti, tukasema kuna millennials, kuna generation Z, alafu kuna wale kabla ya millennials ambao ni mchungaji na wenzake kama ametueleza. So tuweze kwenda kutofautisha pale. Mkristo, ulikuwa umeweza kwenda kuzungumzia hili.
Naam, na nilikuwa nasema kwamba millennials, maybe tukiwa define ama tukieleza zaidi, nasema ni watu ambao katika umri wa miaka 24 na 38, 24 to 38, au tunaweza sema ni wale millennials.
Yes.
Alafu tukiangalia Gen Z tunaweza sema hao ni watu ambao wako between miaka 13, that is 13 to 23, 23.
Yes.
Ndio. So maybe hiyo tunaweza define a more recent definition than what watu wanaelewa wengi sana. Because kwingine upata mtu atasema kwamba millennial ni kuanzia 1980 to hapo 1996 hapo hivyo.
Yes. 96.
Na ukiangalia hiyo gap unaona inakuwa na kuna watu unaweza sema wako transition in between when things were now changing.
Yes.
Wakati new millennium ilikuwa inataka kuanza hapo kidogo, unaona. So the more recent definition I think itakuwa much better to categorize hawa watu.
Okay.
Ndio.
Now, tukizungumzia sasa hizi karne ambazo tunaziangazia, nadhani neno sawa la Kiswahili ni hizi karne. Kunazo karne mbili hapa hivi. Labda kwako mchungaji, kwa umetupatia tayari mfano kwamba una hawa watoto wa hizi generation zote mbili. Je, unadhani ya kwamba kuna crisis ya hizi generation kuanzia ile yenu kwa millennials au kwa generation Z hapo? Je, unadhani kwamba huenda kawa kuna tafrani hapo ambayo labda inajitokeza?
Yes, I think kile ambacho naweza sema ambaye ni msingi, the foundation ya utofauti wote huu na pia crisis ambazo tunaanza kuzielewa, nitasema inaanzia kwa misingi, kwa misingi ambayo kila karne walijenga imani yao kwa misingi gani, na values za familia zilijengwa kwa misingi gani na vitu kama hivyo. So zote zinaanzia katika misingi. And I think katika kitabu cha Zaburi 11 ndani mstari wa 3 inasema, when the foundations are destroyed, what can the righteous do? Misingi ikiharibiwa, wale wateule ni nini watafanya? That's what the Bible says. Na kwa hivyo ninaangalia katika hizi karne zote, hizi vizazi za millennial na Gen Z na pia wale sasa sisi ambaye siku hizi nasikia tunaitwa wahenga. So nikiangalia hizo kumekuwa na a lot of gaps na mahiches hapa katikati. Ni kama kwa mfano tumekosa ku pass on ama kupitisha the right thing to one generation so that inaweza pitishwa katika kizazi kingine. And I think because of that ndio imeleta a very big gap.
Okay.
But also there are many other contributors, vitu ambazo pia zimeweza kuchangia sasa kuona mambo kama hayo yakifanyika. Na nadhani sote tunapaswa kuamini ama kukubali ya kwamba nyakati tunazoziishi sasa si nyakati ambazo wengine wetu tulizaliwa. Sisi ni watu tulizaliwa zile siku TV ilikuwa inaanzanga saa 10. Hii generation TV ni 24/7. So tunaangalia ni generation mbili tofauti.
Yes.
Sisi tulizaliwa ile wakati unapata kwamba zile sinema zilikuwa zikionyeshwa hazikuwa na nudity. But hii generation zile sinema ambazo zinauza sana ni zile ambazo ziko na uchi uchi na vitu kama hivyo.
Yes.
So tunaangalia kumekuwa na hiyo gap difference, kumekuwa na ile time imekimbia design. Sasa pia sisi tumeshindwa kukimbia na hiyo time. So ni kama sasa gari ya 1960 uiweke kwa barabara na gari ya 2023. Sincerely speaking, moja inatembea ingine inakimbia. So hapo ndio tuko.
Moja inatembea, nyingine inakimbia. Okay, kwako Mkristo, labda tukizungumzia hii hali, do you think labda kumekuwa na hiyo tafrani ni katika hizi generation ambazo tunazizungumzia, ama unadhani kwamba ni nini hasa inafanyika ambayo labda jamii haijapata kuelewa?
Vile Pastor Sacha amesema kwamba ni malezi ambayo unaweza sema pia yamechangia hii situation ambao tuko nayo. Mtaja neno ngumu sana, tafrani.
Tafrani. Tashwishwi.
Tashwishwi. Sawa. Ni malezi pia ambayo yamechangia kukuwa na hizi tofauti ambazo ziko katika the two generations. Ukiangalia Biblia kitambo, Wanaisraeli walipokuwa wanapatiwa maagizo walikuwa wanapewa, wakaambiwa hizi mtaandika mahali fulani, alafu mtakuwa mnayafanya mbele ya watoto wenu. Wakati watawauliza mbona mnafanya hizi vitu, basi ndio mtawaelezea why you doing that. But ukiangalia katika kitabu cha Judges, Judges 2:10 to 19 hapo inasema and there arose another generation after them which knew not their Lord nor yet the works which he had done for Israel. Ona kuna gap hapo ambayo ilitokea hapo hivyo. Na maybe that's why I think some of these things zinaanza kutokea. Hiyo gap inatoka wapi?
Yes.
Kuna hao malezi ambayo walifanya. So unaona kuna hiyo generation ambayo ilikuwa before Gen Z, kuna mahali walikosea ama kuna upungufu fulani ulitokea pale, kwa sababu kama zile knowledge na zile maadili mema yangeweza kufunzwa kwao, basi wangekuwa nayo.
Yes.
So kumekuwa na that kind of gap ambayo imekuwa pale. Vile Pastor Sacha amesema mbeleni kwamba hii generation ambayo ilikuwa before millennials na millennials haswa ni watu ambao sasa walikuanza, unaanza sasa kupata makazi yanaanza kutokea, government sasa inaanza kuwa being led by Africans or by new people and all that. So unapata these people were not available to teach, kufunza wale watoto wao.
Okay.
So walikuwa most of the time wako kazini tu, wanako kazini, wanatafuta pesa, wanatafuta pesa, wanatafuta pesa. Unaona? Alafu kwa kuwa pia na challenge ile ya kwamba mtu alilelewa katika hali ambayo ilikuwa ngumu kidogo. Vile Pastor sasa anasema kukuwa na TV, kuna vitu vilikuwa havipatikani.
Yes.
Kukula chapati ilikuwa wakati wa Christmas.
Hiyo ni ya Christmas.
Siku hizi hata imekuwa the other way round. Sasa sima imekuwa special
Kuliko chapati.
kuliko chapati. Yaani unaona mambo yalikuwa hayapatikani kwa urahisi. Sasa unapata wale ambao walikuwa brought up during that time before generation, before the millennials, walipitia hali ngumu. So walipokuwa na watoto wao walisema hatutawapitisha zile hali ngumu ambazo tulikuwa tunapitia.
Tunapitia.
Licha wao kutojua kwamba ile hali ngumu iliweza kuwasaidia wao kukomaa tofauti, ku appreciate vitu fulani, kujua kwamba kuna umuhimu wa kuwa na pia na familia, because ukiangalia hata hii generation pia ndio wale watu ambao mtu akiwa na nyumba yake anakaa mbali.
Yes.
No, there's no longer those family meetings that used to be there. Socially hata mtoto mdogo ukijaribu kudiscipline mtoto wa before our wazazi wa millennials, ukiguza mtoto wake inakuwa ni fujo.
Yes.
Lakini before that, wakati akina Pastor Sachi, neighbor wako angekuona tu ukifanya kitu kibaya, ungekuwa unakimbia, kwa sababu kulikuwa it was a communal kind of thing.
Yes.
But sasa hiyo wakati watu walikuwa na being brought up, so kumekuwa na all these kind of things. Na hapo ndo kumekuwa na mambo ambayo sasa inafanya kwamba watoto hawaheshimu wazazi, not just even their parents, the immediate parents, but hata yaani wakuu wao hawaheshimu.
Wazazi. Yes.
So hiyo heshima ikatoka. Kuna vile watu wamekuwa a little bit spoiled kidogo. So it is no, mambo kama hayo yanakuwa, naona.
Yes.
Alafu pia kuna that sense of independence. Watu because wazazi walikuwa kazini, wao walikuwa nyumbani, wakajikuza.
Nyumbani.
Hasa unaona they now formed their own habits that is different from what the society had used to understand that's supposed to be done.
The parents.
So hapo ndo kumekuwa na hiyo tashwishi. There was a little bit of transfer of knowledge haikutokea kutoka kwa wazazi to the kids.
So mchungaji, sasa generation yenu tuseme ndio imefail the other generations.
Well, I think there's a portion of scripture amesoma kutoka katika kitabu cha Judges, hiyo 2:10.
Yes.
Inasema kulikuwa na kizazi ambacho kilimjua Mungu na kilijua matendo ambayo Mungu alifanya.
Yes.
Na kukaja kizazi ambacho hakikumjua Mungu wala matendo.
Yes.
Now, those are two generations. Na tukisema kwamba sisi tulifail, inaweza ikawa ni ukweli na tena pia si ukweli.
Okay.
Yes.
Uh-huh.
Kwa sababu when it comes to values, kwa mfano, kwa sababu tukiangalia value tunapata ya kwamba the Western culture actually has been a big contributor Kwa upotovu wa nidhamu katika kila generation.
Okay.
There's a lot of liberation, liberty. Wako na uhuru wa kufanya kila kitu na wameruhusiwa hata na sheria zao kupendekeza kitu yoyote ile ambaye inaweza kumfurahisha mtoto. Kwa mfano, ukiwa unaishi mahali kama Europe, Britain, na mtoto wako wa miaka 16 aonekane ama 17 aonekane yuko nje peke yake anatembea, ama mtoto wa miaka 10 na jirani aone hayuko na mtu mzima, wanapigia simu social workers, wanakuja na mtoto. Unaweza nyang'anywa mtoto akapatiwa mtu mwingine akalea huyo mtoto, na ilhali huyo mtoto ni wako.
Yes.
Kumaanisha kwamba sheria zao zimekuwa zikitetea life ya mtoto kuanzia very tender age. So mtoto anakuzwa akijua kuna rights, niko na rights zangu. Na venye ndugu amesema, siku zetu it took the whole village to raise a child. In this generation it takes the whole technology to raise a child, kwa sababu watoto wetu wengi wamekuzwa na kile ambacho wanaona sana kupitia technology.
Okay.
Na hapo ndio sasa utofauti upo. Now, hii kizazi ya millennial, nataka pia tusisahau ya kwamba ukiona wengi wao ndio the biggest number ya single parents, majority fall under that category.
Okay.
Wale majamaa wamekataa kuoa na wale wanaendelea kutafuta wako katika the same category of group. Kwa nini? Kwa sababu priority zao, pendekezo zao za maisha ni tofauti sana saa hii. A millennial yeye so long as yuko na nyumba na ana gari na ana pesa, yeye yuko sawa.
Yes.
Bibi si lazima. Na kama anaweza kuwa na mtoto, afadhali wafanye co-parenting. Wewe kaa na mtoto Monday to Friday, Saturday nipatie.
Weekend ni wangu.
So kila mtu akae kwake, na hapo ni mtoto tu alitafuta, kwa natafuta kakitu kanakaa kama wewe ama katakaa kama huyo mwingine.
Tushikie hapo kwanza rafiki. Unakuwa unazidi kusema nasi, na iwapo uko na swali basi fursa ni yako kwa 0727499744 kwenye sauti 0727500511 pale kwenye rafa. Tuangalie upande wa biashara.